Yes, bado tupo kwenye E News kubwa kuliko mwanangu pande za Bongo. We got AT. AT anasema kwamba Mr Blue alikuwa anastahili kupata tuzo. Yes, lakini kutokana na vile ambavyo game ilikuwa na vitu ambavyo vimechange, so amejaribu kuwa kwenye game kwa muda mrefu zaidi tangu akiwa mtoto mpaka amekuwa sasa hivi ni moja kati ya mastaa wakubwa sana.
Yes. And why, kwa nini Blue hana tuzo mpaka sasa hivi?
Yeah. Man, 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 man. Ndilo ni swali ambalo pia mimi nataka na wewe nikuulize kwa nini hana. But kwa AT anasema wakati bado anaanza muziki alikuwa anaambiwa muangalie Mr Blue bana, mtoto mdogo lakini bado anafanya vizuri na nini.
Yes.
Yes, issue kaa hizo. Kwa hiyo anasema Dully pamoja na Blue walikuwa wanastahili kabisa kupata tuzo. Kupitia E News kubwa kuliko.
Yes, hii ni E-News ya East Africa TV na leo tumekutana na AT. Bosi, habari zako?
Shwari kama kawaida.
Bwana enda. Ndugu yangu, wewe unazingatiaga nini ili umfollow mtu?
Nategemea kinachonivutia kwake.
Kwenye page yako ya Instagram umefollow watu 17, msanii mmoja, Mr Blue Babylon Baisa. Wengine hawa hawajakufurahisha, hufurahishwi nao.
Kila mmoja na maamuzi yake ya matumizi ya Instagram. Instagram ni matumizi ya mtu binafsi, sio matumizi ya serikali, sio? Kwa hiyo mimi natumia kitu changu mwenyewe. Kwa hiyo ukiona nimemfuata Baisa basi ujue kuna sababu. Na mwingine naweza nikamfollow, akanifollow, nikamfollow back. Ni hivyo yani inatokea.
Kwa nini Baisa na sio mtu mwingine?
Baisa mimi kwangu ana history kubwa tu na nafikiri nikiexplain tutachukua muda mkubwa sana, lakini Baisa ana heshima yake. Ingawa bado hajapewa tuzo ya heshima, lakini ana heshima yake. Kwa hiyo mimi namheshimu kwa sababu wakati naanza muziki ilikuwa ni kioo ambayo natizama na natolewa kigezo kwamba muangalie dogo. Umeona? Jikaze, watoto wadogo tu wanafanya vizuri. Na wewe vile dogo tu kama yeye, kwa hiyo utatoboa. Kwa hiyo nikanajaribu kuangalia kile anachokifanya, lakini the end of the days tulibahatika kuwa tunaishi sehemu moja, lakini hakuwa anajua kama ni mimi, kama IT ndio leo nitakuwa hivi ya Mwembe Tanga. Kwa hiyo alikuwa akija anafika Mwembe Tanga kwa sababu meneja yake kipindi hicho alikuwa Jilava. Kwa hiyo Jilava ni kama sisi tunamuita father. Kwa hiyo alikuwa anawaleta ghetto ambao tunaishi nao, wanakuja wanakaa, bana ikanichukulia chips mzee mzima nakimbia kwa sababu najua nitatoboa. Kwa hiyo ni ile historia fulani ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo nampa hiyo heshima yake, aendelee kuwa na heshima, na kuna siku najua tu atapata heshima yake kubwa zaidi ya watu wanavyofikiria. Lakini Baisa ni mkubwa na ana heshima kubwa sana katika muziki.
Unazungumzia mfano, japokuwa hajapewa tuzo ya heshima, itasha kusema kwamba ulitamani au uliwish kwenye tuzo zozote labda Baisa angekuwa anakumbuka kwa mara moja ama nyingine, lakini haitokei kuwa hivyo.
Mara nyingi sana haikuwahi kutokea na sijui kwa sababu gani. Sisi tumekuja nyuma, yani mbele yake, lakini tuna tuzo, ila yeye yupo na watu wengi sana, vijana wengi walipenda kurap, na Baisa aliaminisha wazee kwamba mziki sio uhuni na alisaidia familia yake. Yani ilikuwa ni historia kubwa sana na ni nzuri kutoka kwa Baisa. Kwa hiyo alipaswa kupewa tuzo. Sio yeye peke yake, hata Dully vile vile, lakini wote hawana chochote kile. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani hata zikitokea yani wanakuwa hawaekwi. Hao watu wadogo wadogo wana rap sasa hizi, yani hawezi kumfikia Baisa hata iweje yani. Baisa bado tu atabakia kuwa Young King yani. Yeah, ni hivyo.
Lakini pia AT amezungumzia kuhusu ishu ya machawa. Anasema kwamba sasa hivi machawa wapo wengi na wanauharibu sana muziki, wanafanya muziki uwe na heshima ya chini kidogo.
Yes.
Muziki umekuwa ni biashara na hata serikali inajua kabisa kwamba muziki ni ajira. So machawa wanaua sana muziki, wanafanya muziki uwe wa vijembe vijembe fulani hivi. So tumsikilize AT kwenye E-News kubwa kuliko.
Na wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao unakubaliana na Babu Tale au unapingana na Babu Tale kwamba machawa wanaharibu mziki.
Babu hilo limeisha kweli. Wanaharibu mziki na kwa sababu hawafanyi mziki na hawajui kabisa music business. Kwa Kiswahili kile cha zamani, yani wanaitwa wakuda. Au ni wakuda tu. Sijui umeelewa? Kikubwa ambacho naweza kuambia, waachane na hizi biashara. Sio lazima uingie kwenye kazi yetu sisi ulete mtafaruku ili wewe uweze kuishi. Lakini kama umesoma, hata kama umefika darasa la 7, kigeuze basi ako ka elimu chako kuwe ni fedha. Sijui umeelewa? Huku wanakokuja ni biashara kubwa sana katika hii dunia. Alafu sisi tunaikeza sana. So muda mwingine sasa mnakuwa mnatukata matumaini na mnakata matumaini mashabiki na wale watu ambao katika serikali wanaamini kwamba huu muziki ni biashara, huu muziki ni kazi, lakini mnapokuja wanaamini kwamba huu muziki ni sehemu tu ya watu ambao hawana shughuli za kufanya, kazi yao ni kupashana. Kwa hiyo wakuda waachane na hii biashara za kikuda, yani sisi tuna shida nazo. Waache.
Lakini wengine wamefika mbali, mfano kama yeye anasema kabisa ana mpaka degree, labda akasoma sana, kwa anajua kile anachokifanya. Inawezekana labda elimu yake angeitumia kufanya vitu vingine, labda akaona huku ndo kuna opportunity nyingi zaidi, that's why ameamua kudumbukia huku.
Kwani alichokisemea ni muziki? Kwani uko hiyo shule aliyosoma yeye, shule gani ambayo anasomesha uchawa?
Ili na watu wengine waende wakasome. Sasa wewe unazungumzia tu kwamba elimu, sasa unadharaulisha hata wengine wenye elimu. Unapozungumzia degree, angalia wenye degree wanafanya shughuli gani. Kwa hiyo ndio utakuwa mtu wa kwanza mwenye degree ambaye ni mpumbavu. Manake elimu, mtu akiwa na elimu anaheshimika. Sasa wewe unapata elimu afu watu hawakuheshimu, wanakuona tu ni mpumbavu. Majority 80% au 90 au 99 wanamdharau, wanamuona hana shughuli ya kufanya. Hakuja tu kuweka vurugu vurugu, sijui ataka tokea wapi, sijui tumlaumu alompa nauli ya kuja mjini, sijui tumlaumu nani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo elimu alionayo ni elimu ya story. Anazungumza tu na digrii na digrii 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 digi digi. Mwenye digrii anaeleweka. Mtu aliyesoma na aliyekuwa hajasoma ni tofauti. Hata kwenye dini watu ambao hawajasoma wanaitwa la yaalamun. Sasa wewe umesoma alafu unakuwa la yaalamun, maana yake nini? Si bora basi ulikuwa bora mtu asisome.